Persistent prayer. When you pray with persistence, there is power in your prayer. Wakati unaomba bila kufa moyo, the Lord will listen to your prayer. Bwana asifiwe sana. Ngoja niulize, je, sometimes umewahi omba ama ukaombea kitu kwa muda mrefu mpaka ukaona kwamba mbingu imenyamaza sababu hakuna majibu unapokea? Amen. Umewahi omba ukaombea jambo mpaka ukafika mahali ukasema, ni nini kinachoendelea? Sababu ni kama mbingu imenyamaza, sababu hakuna majibu ninapokea. Nani amewahi fikia hiyo hali akaombea jambo kwa muda mrefu mpaka akasema, ni nini inayoendelea katika ulimwengu wa roho? Nani amewahi fikia hapo? Amen. Wengine wenu ni wale mnaomba na mnajibiwa immediately. God bless you. Amen. Some of us tunaomba, tunaombea jambo mpaka mwezi mmoja, mpaka miezi mitano, mpaka mwaka, we are still praying. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. So kama wewe unaomba Mungu anasikia na kujibu immediately, unafaa kuambia Bwana asante sana. Amen. Mzee Ayuma. So sometimes unaombea kitu mpaka unaona kwamba mbingu imenyamaza sababu there is no response. Unaombea kitu ama unaombea jambo fulani for months, years, kwa miezi na miaka, lakini hakuna mabadiliko. Si ni hivyo? Sometimes inakuanga hivyo. So unaomba, unalia, unatoa sadaka, unafunga, but hakuna majibu. It does happen. Huwa inafikia hivyo sometimes. So kitu ambacho unafaa kufanya ni kwamba ukiwa katika hiyo hali unafaa kuendelea kuomba sana, hata kama majibu hayaonekani ama hata kama Mungu hajajibu. Bwana asifiwe sana. You need to continue praying. Continue praying. Endelea tu kuomba hata kama majibu hayaonekani. You continue praying. Sababu nimesema kuna nguvu zinazopatikana wakati unaendelea kuomba, yale maombi ya kudumu, persistent prayer, bila kuchoka. I have seen many people wanaanza kuomba kwa mwezi mmoja, wako na ile kiu ya kuomba, wanaomba persistently and with power, but within 5 months unapata wamedidimia. Praise the Lord. The reason being walikuwa wanaongojea Mungu awajibu within 1 month, na program ya Mungu inasema lazima uombe one year. So unapoomba the first month, second month uko na nguvu, ikifika the fifth month, mwezi wa tano ama wa saba, unaanza kudidimia. Sababu yale maombi ile erangeli kwa bwate kwa rore nga Nyasaye tarereria masabayo, so kwarosa gwatika kusaba. But haustahili kuacha kuomba. Praise the name of the living God. As Christians tunafaa kuwa kuomba persistently bila kuchoka. Yesu akaambia wanafunzi wake mfano ambao ulikuwa anawatia moyo na nguvu ya kuambia kwamba tunafaa kuendelea kuomba bila kuchoka. Akawaambia mfano, maandiko inasema kitabu cha Luka 18 mstari wake wa kwanza. Wewe unapita aje mbele hivi na unaona tuko kwa kamera? Bwana asifiwe sana. Lazima wajue vile ambavyo unafanya mambo. Luka chapter 18 verse 1 to 8. Nisome Luka chapter 18 verse 1 to 8. Kama umepata naomba nisome. Biblia inasema yes.
Akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote,
Inawapasa kumwomba Mungu siku zote,
wala wasikate tamaa.
Wala wasikate tamaa.
Akasema, palikuwa na kadhi katika mji fulani, hamchi Mungu wala hajali watu.
Akasema,
Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa akimwendeaendea akisema, nipatie haki na adui yangu. Naye kwa muda alikataa, alafu akasema moyoni mwake, Japokuwa simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi, nitampatia haki yake, asije akanichosha kwa kunijia daima. 6. Bwana akasema, sikilizeni asemavyo yule kadhi dhalimu. Na Mungu je, hatawapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku? Naye ni mvumilivu kwao? Nawaambia, atawapatia haki upesi. Walakini atakapokuja Mwana wa Adamu, je, ataiona imani duniani?
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza, Yesu akawaambia mfano, akawaambia mnafaa kuomba bila kukoma. Akawaambia mfano, akawaambia kulikuweko na hakimu mmoja katika kijiji na kulikuweko na mjane mmoja katika hicho hicho kijiji. So ikawa mjane huyo akawa anaenda kwa hakimu, anamwambia hakimu, tafadhali nataka haki, sababu kuna mtu anataka kuninyang'anya kilicho changu, naomba unifanyie haki. Yule hakimu hakuwa anamwogopa Mungu na hakuwa anamjali mwanadamu. Hakimu ni kiongozi ama ni mtu ambaye tuseme tu kama ni chief, si ndivyo? Ni kama chief wa kijiji. So huyo mwanamke mjane akawa anaenda kwa huyo chief, acha nitumie jina chief. Akawa anaenda kwake anamwambia, tafadhali kuna mtu ananifanyia mabaya, naomba unifanyie haki. Yule hakimu, sababu hakuwa anamwogopa Mungu ama pia hakuwa anamjali mwanadamu, akawa anamdharau yule mjane. Akawa anamdharau, anamwambia kuja wiki ijayo, kuja wiki ijayo, kuja wiki ijayo. Lakini kuna jambo ambalo huyo mjane hakuacha kulifanya. Akawa tu anaendelea kuenda huko, anaendelea kuenda, akaendelea. So hakukufa moyo, tamaa yake haikuisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaendelea kuomba. Ni kama wewe sometimes unakuja kanisani, unaendelea kuomba hata kama unaona hakuna mabadiliko bado, but unaendelea kukuja kanisani na unaendelea kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Sometimes watu wengi wanakuja wakiwa na ule msisimko, wanakuja kanisani, lakini baada ya muda kupita wanakufa moyo. Na Yesu alikuwa anawafundisha wanafunzi wake na watu ya kwamba itafika mahali unaomba lakini hakuna majibu inayoonekana wakati huo. So kitu unachostahili kufanya bado ni kuendelea tu kuomba bila kukufa moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. So yule mjane akawa anaenda kwa hakimu wiki baada ya nyingine, wiki baada ya nyingine, wiki baada ya nyingine, mpaka yule hakimu siku moja akasimama akasema, hapana, sababu umekuja hapa sana, wacha nikufanyie haki ili usiendelee kunisumbua kwa kukuja hapa kwangu. Bwana Yesu asifiwe sana. So angalia kitu ambacho kilifanya yule hakimu akampatia haki yule mjane ni kwa sababu yule mjane aliendelea kuenda kwake kwa hakimu muda baada ya mwingine, akawa tu hakuchoka. Bwana Yesu asifiwe. Hakuchoka, akawa tu anaenda, anaenda, anaenda. Hata wewe usichoke kuja kanisani, usichoke kuomba, hata kama unaombewa na hakuna mabadiliko, usichoke. Bwana Yesu asifiwe sana. Sababu wakati mwingine Mungu anaongoja tu muda upite ili akufundishe jambo fulani. Wakati amekufundisha jambo fulani, ndivyo anakuja kukusaidia. Praise the Lord. So yule mjane akawa anaenda kwa yule hakimu, akawa anaenda kwa yule kiongozi, akaenda mpaka yule kiongozi akasema, umekuja hapa sana, wacha leo nikupatie haki yako ili usiendelee kukuja kunisumbua na kuniambia nikufanyie haki. So sometimes tunafaa kuomba mpaka Mungu asikie kwamba tunamsumbua kwa maombi ili arespond, ili atujibu. Bwana Yesu asifiwe sana. But the problem we have as Christians ni kwamba tunaomba tu mara moja, tunaomba tu mwezi mmoja, kama hakuna majibu tunachoka. Haistahili uchoke, haustahili uchoke kuja kanisani. Unafaa kukuja hata kama hakuna mabadiliko in your family, in your business, but kanisa unafaa kuja. Bwana Yesu asifiwe. So Yesu alikuwa anawafundisha wanafunzi wake na watu na umati ambao ulikuwa unamfuata. Alikuwa anawaambia kwamba ombeni kwa Baba yetu bila kukoma.
Ombeni hata kama saa ingine unaona hakuna mabadiliko, there is no answered prayer, but continue praying. Hata kama hakuna majibu, endelea kuomba, usichoke, usikome. Bwana Yesu asifiwe sana. So ndio maana leo nakufundisha kuhusu kwamba maombi yako yanafaa kuwa maombi yanayodumu, maombi ambayo ni persistent, maombi ambayo uombe tu mwezi mmoja ukingojea majibu, na kama hakuna majibu unaacha kuomba. Hapana, you continue coming to church and pray. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua mimi ninapokuja kanisani, my number one priority ni kwamba kitu changu cha kwanza ni kwamba I'm worshiping the Lord. Ninakuja kumpea Bwana ibada, kumwabudu Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. So jambo ambalo unafaa kujiuliza, naomba unipe masikio sana. Kwa nini maombi ya kudumu ni muhimu? Mbona uombe bila kukoma? Mtu anaweza kaujiuliza, Pastor, mbona unaniambia niombe bila kukoma, nisichoke kuomba? Sometimes this is the main reason ya kwamba wakati unaomba bila kukoma, imani yako inajengeka. Unajenga imani yako sababu umeomba bila kukoma, hata wakati ambapo hakuna majibu, lakini bado unaendelea kuomba, ni kumaanisha bado unaendelea kuamini ya kwamba hata kama saizi sijajibiwa, bado nikiendelea kuomba, bado Mungu atakuja kunijibu. Haleluya. So unajenga imani yako. Imani ni nini? Imani ni kuwa na uhakika kwa mambo yasiyoonekana kwamba yatafanyika na yako. Haleluya. So imani, hiyo uhakika, kuwa na hiyo uhakika, unaendelea kujenga. Imani yako inaendelea kujengeka. Imani, your faith, imani yako inajengeka, inakuwa strong, sababu bado unaendelea kuamini. Kama Bwana atanijibu leo, atanijibu mwezi ujao. Kama hajanijibu, atanijibu mwezi ujao, atanijibu mwaka ujao. So your faith becomes strong. So sometimes wakati haujajibiwa ni njia moja ya kujenga imani yako. Haleluya. Unaendelea kuwa mtu ambaye uko na imani strong. Imani yako iko na nguvu bila kuchoka. Haleluya. Sometimes delayed prayer is important. Maombi yanayochelewa kidogo ni muhimu sometimes, sababu imani yako inajengeka kuliko yale unajibiwa tu kwa haraka pa. Kesho umesahau kwamba Mungu alikufanyia. Lakini wakati unaomba, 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 Mungu akikufanyia, unakumbuka kwamba hiki kitu ambacho Bwana amenifanyia kilikuja kwa sababu ya maombi, na lazima nitakilinda kwa kuomba. Bwana asifiwe sana. Lakini ile tu ya pa umefanyiwa leo, kesho umesahau. Bwana asifiwe sana. So wakati unaomba bila kukoma, imani yako inajengeka. Nimesema imani ni kuwa na hakika kwa mambo usiyoyaona ya kwamba yako na yatafanyika. So uko na uhakika kwamba Bwana hata kama hajanijibu haya maombi saa hii ama wiki hii, mwezi ujao atanijibu, ama mwaka ujao atafanya kitu gani? Atanijibu. So unajenga imani yako, unajenga, you continue believing, unaendelea kuamini kwamba Bwana atafanya, Bwana atafanya, hata kama itachukua muda, Bwana atafanya, atafanya. Hallelujah. Even if it will take time, the Lord will do it. You continue believing, believing. Unaendelea tu kuamini, kuamini. So unapoendelea kuamini unajengeka. Wacha nikwambie kitu moja kwa mfano. Kuna wakati ile serikali ya mwisho ya the other government iliyopita ya Uhuru, kuna wakati the last term ya Uhuru sasa, kuna michezo ililetwa ambayo ilikuwa inakaa sana kwa mahali kuna ebintu mbire byarete tu okobeka 20 na kigorogo hiyo loto unaweka 20 alafu najua hapa hivi vile wako hapa kuna mtu aliwahi cheza hapa viti ya mbele hapa. Sasa unasema hujui sababu hutaki ujulikane kwamba unajua. Justus. So hiyo ulikuwa unaweka 20 Alafu unafinya hiyo kitu kinaenda grrrr, unakuwa na imani kwamba itapita, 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 inapanda, inapanda, inafanya, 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 alafu inakukula hiyo pesa. Tena kama ulikuwa na 200, mtu ako hapa, ako hapa amekaa kando, ako na 20 20 20 20. Sasa kazi yako ni kumpea noti, anakupea coins. So unaweka tena 20 ingine, tena unafinya. Tena kinapita, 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 kinakukula. Tena unakuwa na imani ya kwamba nikiweka 20 ingine naweza fanya nini? Naweza kula. So unaweka tena, unaweka tena, unaweka tena. Kinakuangalia, kinaona wacha nimpee 40 bob. Na hapo umekuliwa 60 ama umekuliwa 80. Tena unakuwa na imani ya kwamba kama ingemenipea 40 kinaweza nipea 500. Tena unaweka, unaweka. Unakuwa na ile persistent. Hiyo ndio nataka uelewe. Yaani unaamini hiyo machine ya kwamba hii machine ikirotate tu round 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 inaweza kufanya kitu gani? Ikanipatia pesa. Bwana asifiwe sana. So angalia ile imani ambayo watu wanakuwa nayo wakati hata wengine wanafanya betting. Hata hapa kwa hizi vikundi kuna watu wanafanya betting. Saa hizi ni waombe simu zao. SMS kuna SportPesa, kuna Betika. Usiulize ninajua aje. Ninajua. So kuna hizo zingine. So mtu wakati anaweka betting, yani sio yeye ana make decision, lakini anaamini kwamba nimechagua hii timu itashinda. Na sometimes haishindi, anakuliwa. Mbona Boniface unacheka hivyo? So sometimes unaamini kwamba hii timu nikiichagua itafanya kitu gani? Itashinda. Na it's a kind of spirit ya kwamba mtu akianza kucheza hizo vitu anakaa addicted. Bwana asifiwe sana. Yaani ni kama lazima hata akipata pesa lazima anajua hii ni ya hii portion, ni kama akumbuke hawezi weka 10% kando, lakini hiyo portion lazima afanye nini? So anaamini ya kwamba akiweka hiyo atashinda, na ashindangi sometimes inakuanga tu ni mchezo mchezo. So kitu ambacho nasema ni kwamba vile ambavyo mtu huwa anaamini kwamba hiki kitu kinaweza kikanipatia pesa, hivyo ndivyo unafaa kuwa na imani kubwa sana wakati unaamini nani? Mwenyezi Mungu. Haleluya. Ya kwamba vile nimeomba, inaweza ikawa maombi haya hayajibiwi saa hii, lakini baada ya mwezi ama mwaka ama miaka Mungu atakuja kunijibu. So wakati unaongojea na unaamini kwamba God will do it in the next month, few months, some years to come, unajenga imani yako. Hallelujah. You are believing that God is going to do it. Na unaendelea kuomba, persistent prayer. Unaomba tu bila kukoma, bila kukoma, bila kukoma, bila kukoma. Na hata Bwana akijibu, still you continue pray. Kuna jambo moja unafaa uelewe. Unajua Yesu aliomba mpaka akiwa kwa msalaba. Mpaka akiwa amefungwa hivi, akasema Bwana, naombea hawa wasamehe. Baada akiwa kwa msalaba, anajua kabisa imefika mwisho kwa msalaba, sababu ilikuwa imeandikwa ya kwamba mwana wa Mungu atasulubishwa kwa dhambi zetu. Anajua imefika mwisho hapa sasa, mahali ni afadhali. Wakati aliomba akiwa Gethsemane, akaambia Bwana, wacha mapenzi yako yatendeke, na yakatendeka. Anajua mapenzi ya Mungu ni kwamba lazima asulubishwe, lakini akiwa kwa msalaba bado anaomba, anasema Bwana, samea hawa sababu hawajui chenye wanachofanya. Bado anaomba akiwa kwa msalaba. Wewe unachoka tu kuomba. Persistent prayer. Coming to church. La ila lazima ebe naro nga Jumapili lazima uje kanisa komosasima Nyasaye. Regardless anakujibu ama hakujibu. Haijalishi kama anakujibu maombi kama hakujibu. We were created to worship the Lord. Ndio maana mbinguni hakuna kazi nyingine, Pastor Ibrahim, hakuna kwenda shambani. Sijaenda mbinguni lakini nasoma Biblia. So mbinguni kuinama. Haleluya. Soma Revelation, hiyo ndio inafaa. Mbinguni tu ni kumfuatia Bwana hivyo. Ukimaliza hapa kando kuna asali na nini? Unakunywa asali, unakula maziwa, unarudi. Worshiping the Lord. So let me tell you, unasema unaenda mbinguni. Kama umeshindwa kumwabudu Mungu duniani, unakosa tu Jumapili moja kwa mwezi. Faith.
For example, unakuja Jumapili moja kwa mwezi. Alafu unasema nani wapi? Mbinguni. Huko mbinguni mahali ambapo kila siku ni hapo utaweza. Kama hapa duniani umeshindwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Si afadhali usome Penina, afadhali ujifundishe kuinama na kufanya kitu gani? Ili ukienda mbinguni usiwe uko kwingine na wengine wako kwingine. Niliona sometimes wakati rais wetu wa Kenya alienda kwa denomination ya Waislamu, walikuwa na naibu wake ambaye alikuwa anaitwa ni Gachagua. Bwana asifiwe sana. Niliona tu. So wakati wala Waislamu wanainama, Rais Ruto alikuwa pande hii na Gachagua pande hii. So wako pamoja. Sasa vile Waislamu wanashinda wakiinama tena wanainuka. Afadhali wao wana practice hiyo wakiwa duniani. Wanainama, wanainuka, wanainama. Sasa ikawachanganya Ruto na Gachagua. Wakati Waislamu wameinuka, Gachagua ako wapi? Alafu anaangalia tena aone kama wameinuka ama wako nini? Wako chini. So akachanganywa. So sometimes lazima uzoee kumwabudu Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. You must learn to worship the Lord and pray persistently. Omba bila kukoma jameni. Bila kukoma. Sometimes Mungu anachelewesha majibu yako ili ujifundishe lesson. Ili ujue kitu ambacho wakati Bwana atakujibu maombi yako utakuwa unajua jinsi ya kulinda hayo majibu. Wakati Bwana atakufanyia muujiza, utaelewa jinsi ambao utalinda huo muujiza ambao Bwana amekufanyia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kama saisi unaitwaje Bwana? James, saisi Mungu aongee na Pastor Ibrahim akiwa anaomba. Aambie Pastor Ibrahim, bariki James na shilingi 200. Unajua James hakutoa jasho kwa hiyo shilingi 200, lakini amebarikiwa na Pastor Ibrahim. James anaweza toka hapa sababu tariga mureti beseyu na bakuruga iga aetararia hoteli. Ariera mandasi 70 ne batanye kunywa ya 70. Lakini ase njatanye ligamurera. So agenda anywe chai ya 70. Na ande igo bado tara okoika oike emenwa anyoro musani oe. Na ande bali ause mutura. By the time awika nyomba itere to 50 shillings. Bwana asifiwe sana. Asinge njebese yutarwetie jasho kuipata. Lakini Elia cheta gake kokoto my friend. Agata rigena. Bakari gate akamanya konyonia. Omuntu nacha gakurira. Ebese kire tomoguko. Lakini akamotebi naki? Timbwati gaki timbwati kokoteria tindakora ki tindaonia. Bwana asifiwe sana. Because hiyo pesa ameitolea jasho. Lakini hii yenye hakuitolea jasho inaweza kuwa ana misuse. Mbona anasema hivyo? Ni kwa sababu wakati sometimes maombi yako yanachelewesha bila Bwana kujibu, Mungu anachelewa, ana delay kujibu. Na kudelay si kumaanisha amekunyima, anakujibu baada ya miezi ama miaka. Unaelewa jinsi ulipong'ang'ana kuomba, ulipotoa sadaka, ulipofunga, ulipokaa kuja kanisani miaka mingi mpaka Bwana akakujibu ya maombi. So hauwezi ukataka mtu yeyote ajaribu kuchezea hiyo baraka ambayo Bwana amekupatia. Haleluya. Huwezi ukataka mtu achezee, unamwambia we. Ni kama mtu anachelewa kupata mtoto, alafu apate mtoto baada ya miaka 10, alafu mtu apeleke kidole kwa huyo mtoto. James. Ora sasa Nyasaye okaratire niense kwanza ndaramushughulikira oyo. Oyo okoire kiara so mwana one, oyo nasabirite miaka irenga 10 gose 5. So utajua kulinda kwa sababu ulilia sana, ulitoa machozi sana, uliomba sana, ukatoa sacrifice sana. So utaelewa kulinda. Bwana Yesu asifiwe sana. So maombi yanayochukua muda kujibiwa yanatusaidia kwa sababu Yanajenga imani yetu. Haleluya. Yakobo 1, James chapter 1, Yakobo 1 mstari wake wa 3 mpaka wa 4. Some kwa haraka Yakobo. My God. Abantu bali mubwate erango yokoiranerigwa amasabo bwango bwango korwa rero. Amini Nyasaye ng'a chingaki Nyasaye nchiroro chokoiraneria amasabo aywe. Haleluya. Tari chingaki chiri chiago, aye egasi yago nogosaba. Egasi yokoiraneria amasabo ning'o? Nyasaye. Yakobo 1 verse 3 to 4. James 1 3 to 4.
Huleta saburi. Saburi na iwe kazi kamilifu, mpate kuwa wakamilifu na watimilifu bila kupungukiwa na neno.
Amen. Bwana asifiwe sana. Kwa maana kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi, subira, okoremereria. Sometimes wakati hata majaribu inakuja kwako, don't be somebody who is ever complaining. Hallelujah. Wakati majaribu imekuja kwako, usiwe mtu ambaye you are ever complaining against God. Sometimes ambia Bwana ni asante sababu najua umenijaribu, umekubali haya majaribu yakuje ili imani yangu ijengeke. Haleluya. Sababu maandiko inasema Mungu hawezi akaajilia majaribu yakuje kwako yanayofanya kitu gani? Yanayoshinda imani yako. Hata wakati Mungu aliajilia shetani akakuja kujaribu Ayubu, Mungu alikuwa anajua imani ya Ayubu iko strong. Haleluya. Alikuwa anajua ya kwamba imani ya huyo mtumishi wangu it's a very strong faith. Ndio maana akaallow Ayubu, akaallow shetani kumjaribu Ayubu. Shetani akakuja na vishindo, akakuja watoto pang, mali yake kwisha, mpaka mke wake ambaye ni last line of defense anamwambia fanya kitu gani? Tu usimtukane huyo Mungu wako ukufe. Ayubu akamwambia you speak like a foolish woman, unaongea kama mwanamke mjinga, sababu nilikuja duniani bila kitu na bado nitaondoka bila kitu, na ikiwa Mungu amekubali hii yote ichukuliwe, najua bado Bwana ako na uwezo wa kurejesha. Hallelujah. So sometimes when you walk through temptations, wakati unapitia changamoto, usio mtu ambaye una complain kwabekera Nyasaye amagoso, nkieke Nyasaye gwakora, Nyasaye gwantugutire, Nyasaye nkieke ngorunde sadaka na kirero kwae kwatigere ebinto ebi akong'a iga na inche nomosomba ase kanisa. Hapana, just tell God thank you for allowing this, asante kwa kukubali haya kuje, lakini naelewa imani yangu itajengeka. Hallelujah. Let me tell you, ilikuwa jana ama siku gani? I think this week. So this week huyu kijana yangu mdogo na ninaongea sababu mama hakuwa, so hiyo ni yangu na Jile. So nilikuwa by mistake. By mistake. Nilikuwa tu na pasi nguo kwa nyumba yangu. Shirt. Usiseme nilikuchomea mtoto, hakuna mahali amechomeka. Ako sawa. Ako sawa. Na ushuhuda ya kanisa ni ya kanisa. Hallelujah. Mmejua mahali naelekea ni wacha niachie hapo. So nilikuwa na pasi nguo na Jile ni by mistake ako nyuma yangu. Lakini msiallow, ilikuwa tu nimesema by mistake. Quote, put in brackets by mistake. So Jile ni ako nyuma yangu. By mistake, uzuri alikuwa amevaa nguo iko strong. Nguo iko strong. So ile pasi vile nimewekelea tu chini, kuna mahali nawekelea na waingisha kwenda ndani. Kumbe yeye ametoka mahali ametoka, amekuja amefuruta ile kamba. Ile ya pasi kutoka chini. Maji niliweka ndani. Amefuruta kutoka chini, amefuruta pasi. Sasa na haikuwa ime pasi ngo ile chinga kiko kenda. Eye stima. Tero kenda immediately. Mko nazo mnajua. So lakini ilikuwa imepoa kidogo. So akafuruta hiyo nini, hiyo basi. Akaihusisha kwa nguo. So mimi nasikia analia. Kugeuka hivi.
Basi hata ukimwangalia hakuna mahali alichomeka. So, unajua anaweza amka saa hizi aende angalie kama kuna mahali mtoto amechomeka. Bwana asifiwe sana. Kugeuka hivi iko hapa. Niliruka hata kama sijai. Bwana asifiwe sana. Niliruka, uzuri ilikuwa tu imepoa kidogo, so haingeweza kumchoma, lakini ilikuwa na ile joto na alisense mambo haiko sawa. So akalia kwenda kugeuka, nikapata pasi iko hapa. Niliruka nikatoa hiyo pasi. Mbona ninaongea hivyo? Ni kwa sababu sometimes wakati ambapo unapitia majaribu there is a reason. Bwana asifiwe sana. Ili usome. Haleluya. Ni vile huyo chile ni mdogo, angekuwa kama huyo achomeke, angegusa hiyo pasi tena next day? Angeigusa. Hata saizi huyo hawezi gusa, sababu anaelewa inafanya nini, inachoma. So sometimes kuna vitu inafanyika kwa maisha yako, si kwamba vinataka kukumaliza, hapana, lakini it's a way of training you, of teaching you. Ni njia moja ya kukufundisha ili hata imani yako iwe strong, ili wakati majaribu ingine inakuja unasimama unasema, kama Bwana alinipea ushindi wakati nilikuwa mgonjwa, hii majaribu kidogo imekuja, I still believe in God. Haleluya. Unamwambia Bwana, hata kama hii majaribu kidogo imekuja tena, bado naamini kama vile ulinishindia yale, bado hii utanishindia. Haleluya, utanishindia. So majaribu ama kuomba bila kukoma inasaidia kujenga imani yako, inajenga imani yako na kufurahia. Maandiko yanasema kitabu cha Yakobo, furahieni wakati mnapitia changamoto na majaribu, kwa sababu mnajua kwamba Bwana atawapea ushindi. Furahieni, be happy. Lakini inakuanga ngumu. Ekera rore situation yaro mutawate be happy. Ndebi kwararire nchara. Alafu mambio kwaora kende nkeyo. Muntu amoja gochumia mwago Dorcas agoteba ng'a sekae sekae neba kwarare nchara. Togoseka amaene noseke. Lakini that is how it should be. Furahieni. Be happy always when you walk through temptations because they strengthen your faith. Inaongeza imani yako. Tunasoma kuhusu Ayubu kwa sababu Ayubu alishinda majaribu kwa kusimama kwa imani yake. Haleluya. Ndio maana tunasoma kuhusu yeye. Inatuongeza nguvu tunaposoma kuhusu Ayubu ya kwamba alijaribiwa lakini akawa na strong faith na baadaye akashinda majaribu hayo. Bwana Yesu asifiwe. So kuomba bila kukoma kunajenga imani yako. Number 2, ya pili, nimesema mara ya kwanza kwa nini tunaomba bila kukoma ni kwa sababu inajenga imani yetu. Number 2, maombi ya kudumu yanaunganisha mapenzi yetu na ya Mungu. Kuomba bila kukoma kunaunganisha mapenzi ya Mungu na yako. So they come together. Ili usiwe unataka tu mapenzi yako yafanyike, ila mapenzi yako yaambatane na ya Mungu. Ya Mungu yawe ndio yanayofanyika. Bwana asifiwe sana. The will of God. That's why Yesu mapenzi yake yalikuwa kwamba angesulubishwa wakati anaomba Gethsemane. Kumbuka, aliomba akasema, Bwana nitolee kikombe hiki kilicho mbele yangu. Kikombe ndiyo kusulubishwa. So hiyo mateso alikuwa anaomba yatolewe. Lakini akaambia Bwana, ila wacha mapenzi yako yatendeke. Mapenzi ya Mungu yalikuwa kwamba lazima Yesu asulubishwe. Bwana asifiwe sana. So wakati unaomba bila kukoma, mapenzi yako, the will, what you need will be connected with God, what God needs. Mapenzi yako yanakuwa connected na ya Mungu. Na obvious yanayofanyika ni yale mapenzi ya Mungu, sio yako. Yako tu yanaambatana, ni kama mahitaji. Unapea tu nani? Mungu. Mungu yeye ndiye anajua vile atakujibu. So tunaomba bila kukoma ili mapenzi yetu na ya Mungu yatendeke. Maandiko inasema kitabu cha Danieli, Danieli chapter 10 verse 12 to 13. Danieli alicheleweshwa jibu kwa sababu ya vita vya kiroho mbinguni. Lakini kwa sababu hakukoma kuomba, ndio Mungu akatuma malaika Mikaeli Akamletea jibu. Angel Michael. Nisome Daniel chapter 10 verse 12 to 13. Daniel chapter 10 verse 12 to 13. Hallelujah. Inasema,
Biblia inasema, ndipo akaniambia, usiogope Danieli, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako.
Bwana asifiwe sana. Hebu soma verse 10, verse 10 to 12.
Inasema, na tazama, mkono ukanigusa, ukaniweka juu ya magoti yangu na vitanga vya mikono yangu.
Yes.
Akaniambia, Ee Danieli, mtu upendwaye sana, yafahamu maneno nikuambiayo, ukasimame kiwima wima, maana kwako nimetumwa sasa. Na aliponiambia neno hili, nalisimama nikitetemeka. Ndipo akaniambia, usiogope Daniel, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako.
Yes. Yes.
13.
Yeah.
Lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga siku 21.
Wajemi.
Bali tazama, huyu Mikaeli mmoja wa hao wakuu wa mbele akaja kunisaidia, nami nikamwacha huko pamoja na wafalme wa Uajemi.
Yeah. Amen. Bwana asifiwe sana. So angalia hapa inasema kwamba majibu ya Danieli yalicheleweshwa. Ndio maana unafaa kuelewa kwamba sometimes unaweza kuwa unaomba lakini majibu yako yanacheleweshwa. Si kwamba hayako yako, lakini yamecheleweshwa. Maandiko inasema kwamba kila kitu unachoomba kutoka kwa Mungu, Mungu anakufanyia, ila lazima kuna vita katika ulimwengu wa roho ambavyo sometimes vinazuia baraka zetu. Kuna wakuu wa anga. Maombi inasema Danieli akaomba kwa siku 21, amefunga na kulilia Mungu, lakini majibu yake yakawa yanacheleweshwa na mtu na the Prince of Persia, mkuu wa anga ambaye alikuwa amezuia majibu yake. Lakini kwa siku ya 24 wakati Danieli alikuwa anaomba na kufunga, malaika Mikaeli akashuka mwenyewe akamgusa Danieli akamwambia usiogope. Kwa sababu gani? Maombi yako yamekuwa yakijibiwa, ila majibu yamekuwa yakizuiliwa. Uelewe mzuri. Maombi ya Danieli yalikuwa yamejibiwa na Mungu, lakini yule mkuu wa anga alikuwa amezuia maombi ya Danieli. Let me tell you, kila eneo unapoenda kuna wakuu wa anga wa eneo hilo. Wakuu wa anga ni wale ambao maadui, wachawi, waganga wanaolinda anga ya eneo hilo. Bwana asifiwe sana. Ndio maana wakati unahama unaenda mji mwingine, omba sana. Hata kama ulikuwa na maono, sometimes maono yako yanaweza kuwa yasitimie kwa sababu kuna mkuu wa anga anayetawala hiyo anga ya mji huo unaoenda. Bwana asifiwe sana. So nataka uelewe, mkuu wa anga ni ile negative force, zile nguvu zinazokuwa kinyume, the negative force against your success, against your prosperity, ambayo inazuia. Bwana asifiwe sana. Si nitatumia kisambo gani ili uelewe, lakini let me tell you, wakati shetani na wafuasi wake wanataka kuleta shida katika mahali fulani ama kijiji ama mji, wale watu ambao wako kinyume na Mungu huwa wanakutana kisha wanazungumzia anga. Haleluya! Mlipokuwa Kionyo, mliona kuna maombi nilifanya. Nilisimama nikasema nazungumzia anga koru Mocha, Irianyi, Sugusu na Bosongo. Kumaanisha Hata pia hao watu walioko kinyume huwa wanafanyanga hivyo, wanaongea maneno kwenda pande ya juu, wanasimama wanaongea kwenda pande ingine, wanaongea kwenda pande ingine na pande ingine na hata katikati. Na pia wanaendanga mahali ambapo kuna njia panda ama tabikania. Bwana asifiwe sana. Kisha wanaweka, wanaongea, wanaongea. So Danieli alipokuwa anaomba, maombi yake Mungu aliyajibu, lakini mkuu wa anga, the prince of Persia, akawa anazuia majibu. Majibu already yalikuwa yametolewa na Mungu, lakini katika ulimwengu wa roho yalikuwa yamezuiliwa. Kwa siku ya 24 Danieli hakuchoka kuomba. Hiyo ndio nataka uelewe. Hiyo maandiko inasema kwamba kuanzia siku ya kwanza Danieli alipokuwa anaomba, maombi yake yalijibiwa, lakini majibu hayakufika kwa Danieli kwa sababu hapa katikati katika ulimwengu wa roho kulikuwa na vizuizi. Bwana Yesu asifiwe sana. So kwa siku ya 24 ndipo Mungu akaajilia malaika Mikaeli. Malaika Mikaeli akakuja mwenyewe, akamgusa Danieli, akamwambia Danieli, usiogope, na hii ndiyo majibu nimepatiwa na nani? Na Mungu. So kitu ambacho kitakachokusaidia ni wakati unaomba bila kukoma. Unakuja kanisani bila kukoma. Bwana Yesu asifiwe sana. Bila kukoma, bila kupigiwa simu, bila kukumbushwa. Unaelewa kwamba Jumapili ni wapi? Kanisani. Then God will see your persistency. Mungu ataona vile ambavyo unavumilia, unaendelea kumtafuta, unaendelea hata kama hajakujibu, anajua huyu ananitafuta kwa ukweli na roho. Hanitafuti tu kwa sababu anataka material things. So anajua kwamba hata akikupatia material things bado utaendelea kumtafuta. Haleluya. Kuna wale maombi yao inaweza ikajibiwa. Wakijibiwa tu hivi, wanafanya kitu gani? Network inakatika. Hata simu haingii. Haleluya. Hata simu, sababu wameshapata chenye walikuwa wanahitaji. So sometimes Mungu anaacha kwanza unamwabudu, unazoea kumwabudu. Ndio anaelewa kwamba hata akikubariki na hiki kitu hakiwezi kikakupotosa, utaendelea bado kufanya nini? Kumwabudu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. So you need to understand ya kwamba tunaomba bila kukoma ili mapenzi yetu yawe connected na mapenzi ya Mungu. Vile Danieli aliomba kwa siku 21 bila kukoma, hata wakati hakuwa anaona majibu, lakini Mungu alikuwa already ameachilia majibu, yalikuwa yanazuiliwa katika ulimwengu wa roho. So Danieli akaendelea kuomba siku ya pili, siku ya tatu, siku ya 21 mpaka siku ya ile ya 24 ndipo malaika anakuja, anadeliver sasa majibu mwenyewe. The angel Michael akadeliver majibu mwenyewe. Hallelujah. Niko na envelope hapa. Nafikiri ni kibunde kiko hapa. Hakuna kibunde hapa ndani. Kibunde ni pesa, unajua wengine. So niko na envelope hapa. Hii envelope iko na vitu ndani ambazo vimekaa, this is the whole of 2024. Na hii ni 2025, huu ni mwezi wa 8. Bwana asifiwe sana. Na hapa ndani kuna vitu iko hapa ndani. Na haya ni mahitaji ya watu ambao niliombea tarehe 1 ibada Sunday ya kwanza, sio ilikuwa tarehe ngapi? Sunday ya kwanza ya 2024 iko hapa. Uliandika mahitaji. Unafikiri mimi nasahau? Siwezi sahau. Iko hapa ndani. Na hata mahitaji ya mwaka huu yameshinda tu kwa gari yangu. So kila mahali naenda, mahitaji yako yako pamoja na mimi. I pray for you. So haya ni mahitaji ya watu waliokuwa hapa ndani. Kuna wengine hawako sahi ambao walichoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wengine walichoka hawako sahi. Kuna wengine wako sahi. Na kuna mahitaji already kwa wengine yamejibiwa, haya yako hapo ndani. Na kuna mahitaji kwa wengine hayajajibiwa. Bwana asifiwe sana. So lakini bado mimi kama mchungaji wako, I am still praying for you, na kuombea bila kukoma. Saa ingine wengine wenu mlisahau kitambo kama mliandika.
Lakini mimi niko nayo. Naendelea kuomba bila kukoma. Bwana Yesu asifiwe sana. Yanakaa kwa ofisi yangu for the second year. Karibu miaka miwili inaenda kuisha sasa, yako hapa ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. So wakati nakufundisha kuhusu kuomba bila kukoma, unafaa kuelewa ya kwamba lazima uombe na usichoke. Haleluya. Hii iliandikwa the first Sunday of 2024 na imeandikwa Benina Nyakara and his family. Niko nayo. Haleluya. Niko na mahitaji yako. Hata kama kuna wakati ulikaa nyumbani mwezi mmoja bila kukuja kanisani, lakini mahitaji yako yalikuwa na mimi, and I was praying for you. So na wewe yale mahitaji uliyompea Mwenyezi Mungu bado Bwana anayashughulikia, hata kama hajayajibu. Mwaka mmoja umepita, yako hapa. Hata kama hii chenye umeandika Bwana hajakujibu, lakini bado unastahili kuendelea kuomba. Haleluya. Unastahili kuendelea kuwa kanisani. Unastahili kuendelea kumwabudu Mungu hata kama itachukua muda wa mwaka. Kuna mengine hapa nikisoma hata yangu, kuna mengine haijajibiwa. Bwana asifiwe sana. Hata kama mimi ni mtumishi, nilikuwa napitia yangu. Iko hapa tu. Nione Pastor Philip. Iko hapa. I also wrote mine. Kuna mengine hapa yamejibiwa mpaka ya Faith, naona Faith Mokeira iko hapa. Sitaki kusoma lakini najua imejibiwa, mengine haijajibiwa. So kama haijajibiwa, unafaa kuacha kuomba? Unafaa kuacha kuomba? Ndio hii, yangu ndio hii. Let me use mine as an example. This is Pastor Philip imeandika tu hapa. Nikiangalia number 1, enyewe Bwana amejibu. Number 2, yes, it's okay. Number 3, yes. Number 4, yes. Number 5, bado. So kama hajajibu number 5, ninafaa kuacha kuomba? Ninafaa kuacha kanisa? Number 6, yes. Number 7, bado. So out of 7, kwa mwaka mmoja karibu inaelekea miaka miwili, niliandika hii maombi yangu hapa, inaelekea miaka miwili, Mungu amejibu maombi 5 5, lakini bado mbili hajafanya kitu gani? So ninafaa kuacha nimwambie Bwana, nimeomba haujajibu, so hata kuhubiri ninaacha kuhubiri. Nafaa kufanya hivyo? I still continue praying. Na hii ni ya 2024, kuna ya 2025. So yenye alijibu 2024 akujibu mawili, na kuna yenye nimempea 2025 na saa ingine hajajibu. So ninafaa kuacha kuomba? Hapana. You still need to continue praying persistently. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anaweka, kama mimi mwanadamu naweka rekodi yako. So unafikiri Mungu anasahau? Unafikiri Bwana anasahau? Hawezi. God has his own record. Anaweka rekodi zake. Anaweka. Kama hii ni yako, nimeweka huu ni mwaka wa pili. Na wengine already washaenda, lakini rekodi yao iko hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Come to church, kuja kanisani, muombe Mungu, mwambie Bwana, ninajua utatenda. Hata kama itachukua muda, ninajua utanijibu. Ninajua utatenda. Haijalishi itachukua how long, but I believe God that one day you will do it. Hallelujah. That is the way of having faith. Hiyo ndio njia ya kuwa na imani, kuamini mambo usiyoyaona ya kwamba yako na yatafanyika na Mungu atayatenda. Hallelujah. So from today, ukikuja kanisani, kuja ukiwa na nia yako ya kwanza ni kwamba unamwabudu Bwana. The first priority is to worship the Lord. Then the second one is to give God your needs. Then the third one is to wait. Unaongojea persistently. Unaongojea. Usiwe tu na haraka, haraka, haraka. Hapana. Wait upon the Lord. Ngojea Bwana atende. Simama kwa miguu yako kwa jina la Yesu.
Hallelujah. Thank you, Lord Jesus. Thank you, King of Glory. Thank you, Jesus.